Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Kombolela Mzome.
Shikamoo mzee babu.
Ewe mpenda vipapatio na mkataa paja, umepatwa na nini? Yaani katika ulaji wa kuku unalikataa filigisi na unakimbilia maini. Ni nini unachotaka kukifanya hapa?
Tunajaribu kutunza mazingira huko juu.
Kwa hiyo unatunza mazingira ya juu ili uchafue mazingira ya chini, si ndio?
Hamna.
Sasa ni kipi kikufarakanishacho na mwongozo wa utunzaji mazingira wa taifa?
Yaani
Kumbuka, kutupa taka kwenye mifereji ya maji kama hivi ni sawasawa na kutema mate angani, yatakurudia mwenyewe Mzome. Enyi wavaa saa mbovu mkononi, Rado, Omax na saa za kimwekumweku, amini amini na waambieni, chiki chiki mabene konkodio madona dio dio madona. Anayevaa msurupwete ujue huyo ni mvivu wa kushona, na anayekimbia shule akakataa kusoma leo ndio yupo mtaani cha moto anakiona.
Hey.
Na ya nini kuchafua mazingira kwa kutupa uchafu ovyo au kujiweka roho juu juu kama ondoondo mlezi wa wana? Kwa nini? Enyi wavaa mawigi kichwani, zioneni huruma sura zenu kwa kuzivalisha vitu visivyo vya hadhi yenu. Unavaa wigi la pinki wakati sura yako rangi ya lami, tuambie una lengo gani? Au kwa kuwa Tanzania ni nchi ya viwanda, basi na wewe ndio umeanzisha kiwanda cha kutengeneza vinyago watishe watu mtaani, si ndio?
Sasa mambo ya wigi tena imekuwaje hapa? Mimi navaa wigi wewe. Mimi naweza kuvaa wigi, mbona nitukana tena vipi? Mbona sikuelewi tena?
Ukiona uelewi, basi jua haikuhusu hiyo, ni bora ukae kimya. Mzome, mazingira yetu tunayoharibu na dunia yetu inateketea. Tuyatunze mazingira ili yatutunze mazingira.
Ndio.
Kumbuka, kuchafua vyanzo vya maji kama hivi ni makosa makubwa kwa maisha yetu ya baadaye.
Ndio baba.
Hivi unafahamu ule mchezo wa moja nepa shauri ya uchafu,
Siujui.
mbili nepa shauri ya uchafu? Hujui, lakini unajua kuhesabu.
Naweza kuhesabu mpaka 10.
Kama nikisema moja utatakiwa useme ngapi?
2.
Na nikisema tatu, basi tuhesabu kwa pamoja huku unanifuatisha.
4. Haya.
Moja nepa shauri ya uchafu,
2 nepa shauri ya uchafu.
tatu nepa shauri ya uchafu,
4 nepa shauri ya uchafu.
tano nepa shauri ya uchafu,
6 nepa shauri ya uchafu.
saba nepa shauri ya uchafu.
8 nepa mzee babu we.
Malizia Mzome, malizia tu. Saba nepa shauri ya uchafu.
8 nepa shauri ya uchafu.
Na hiko ndicho kinachokufanya utoke kitambi Mzome. Uchafu unaumwaga kwenye mfereji wa maji haya, kumbuka yanatiririka kuelekea huko bondeni, na huko kuna wakulima wa mchicha. Wakivuna watayachota maji haya kuusafisha huo mchicha. Utaletewa wewe, utauziwa na utakula Mzome. Badilika, usiwe mjinga, utawakamata. Akawasha gari akateleza. I love you, ila unanenepa, shauri ya uchafu Mzome.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.